Leo tunasoma neno la Mungu katika kitabu ya Jona chapter 4 verse 10. But the Lord said, you have been concerned about this vine, though you did not tend it or make it grow. It sprang up overnight and died overnight. Mara nyingi duniani Mungu ametupatia uwezo wa kumiliki mali hapa duniani, na tunapotafuta mali hii ili kuimiliki, huwa tunaomba Mungu nisaidie nipate, Mungu nisaidie nipate. Na wakati Mungu anakupatia mali unakuwa nayo sasa, umemiliki, unakuwa kama Jona, unasahau. Pengine hiyo mali ni gari itaharibika, pengine ni shamba haitoi mazao, pengine ni ng'ombe amefariki, ni chochote unaye, pengine ni kiti kwa nyumba kimevunjika, pengine ni meza umefanya nini imeharibika. Something has happened kuaffect hiyo mali ambayo unayo imeharibika. Instead of thanking God ili akupe nyingine, wewe unakasirika jinsi tu Yona anakasirika hapa. Yona amehangaika katika desert, jua ni kali, upepo ni mkali, unavuma, ana kiu, na out of nowhere overnight the vine tree, Mungu analeta vine tree ina grow hapo na inampa shade, anaenda analala chini, anasikia vizuri, anashukuru huyo Mungu tu tena. And then in another 24 hours overnight again, akiamka asubuhi anakuta ule mti umenyauka. Sasa Jona anakasirika hapa, na Mungu anamuuliza hapo hapo, wewe unakasirika nini wakati mti umemea hapo, haukujua, hauna shughuli, si wewe umepalilia, si wewe umefanya ufike hapo, na sasa unakasirika. Kuna kitu chochote umefanya? Mwenzangu, hapa tunajifunza ya kuwa mali ya dunia ni ya dunia, ni ya kupita. Ukiipata hewa la shukuru Mungu, tenda kazi ya Mungu, tumia mali hiyo kutukuza Mungu. Inapotoweka shukuru Mungu, jinsi Ayubu alikuwa, shukuru Mungu. Mali ya dunia isifanye isiwe kikwazo kwako wewe kumtumikia Mungu. Weka imani yako, maisha yako mikononi mwa Mungu na wala sio kwa mali ya dunia. Jifunze kwa Yona hapa. Mungu akamuuliza, wewe ni nini umefanya? Ulilima shamba, umepalilia wewe, umepanda mti, umeupalilia, umefika hapo. Sasa ndio ukinyauka unakasirika. Tabia hii Wakristo tuko naye sana, na utasikia mtu akilalamika, kitu yangu imepotea, kitu yangu imeharibika, nimenyang'anywa. Mtu atalalamika sana, na yote hii wewe na mali hii yote ni mali ya Mungu, ya dunia yote, mali ya dunia na wewe ni mali ya Mungu. Therefore kukasirika ni bure. Shukuru Mungu tu. Asante kwa hili neno, Mungu awabariki.